Nafanya sherehe hiyo kwa kumtukuza Mungu na kuwafahamisha watoto wangu na watoto wetu ili wajue matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya huko nyuma. Sasa Mungu anabadilisha kitu kibaya kiwe kizuri. Mahali pale juu ya mlima wa Moria, mahali ambapo walikuwa wanachinjia watoto wa binadamu kwa kumwabudu Mungu Moleki, Mungu anabadilisha, anageuza, inakuwa sio sehemu tena ya kumwabudu Mungu Moleki, lakini kumwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Haleluya! Wapendwa, sijakasirika, nasikia raha tu. Haleluya! Angalia kitu hiki, anapabadilisha pale, panatokea kuwa mahali muhimu sana, ndugu zangu. Lakini sio hivyo tu, mimi nimeona mara nyingi hata wamishonari walipokuja zamani zile, walikuwa wakifika katika nchi zetu hizi wanakuta watu wanaabudu vitu vingine. Kwa mfano kama kule ninakotoka mimi, walikuta eneo moja wanaabudu, ni sehemu ya kuwatawadha wafalme wa pale, na ni sehemu ambayo wanaabudu miungu yao mahali pale, wamepatukuza sana mahali pale. Lakini wale wamisionari walipofika pale, walipofika eneo lile, wakasema sasa sisi tutajenga madhabahu hapo hapo ambapo walikuwa wanaabudu miungu hapo hapo, kwa sababu eneo lile walikuwa hata hawaruhusiwi kina mama wajawazito kufika pale. Akifika mama mjamzito pale, mimba inatoka, mimba inatoka. Lakini wakasema hapa hapa ambapo kina mama wajawazito hawakuruhusiwa, tunasimika madhabahu. Mpaka leo nikwambie, kuna kanisa kubwa, kuna kanisa kubwa ambalo watu wanamwabudu Mungu, wanamtukuza Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo mahali pale. Yaani kina mama wajawazito wanaingia na kutoka kama kawaida, hakuna kinachoweza kuharibika. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, anabadilisha kitu kibaya kiwe kizuri. Akambadilisha Sauli ambaye alikuwa mtu mbaya sana, ameshaomba kibali kwenda kuangamiza watu, yaliyotokea unayajua, akadondoka akawa kipofu mara moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Alikuwa hafai, sasa akawa anafaa sana, wapendwa, na ametufikishia injili kwa mataifa. Oh, haleluya! Ndugu zangu, mambo haya ni vizuri kuangalia vizuri. Tuangalie Mwanzo 22:1. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia Ibrahim, Ibrahim, naye akajibu akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako nchi ya Moria, unaona, ukamtoe sadaka. Ndugu zangu, muda hautoshi, lakini ukipenda kupata habari za Moria na mlima ule, utaangalia katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 24, ile sura yote soma, utakuta habari za mtumishi wa Mungu ile Daudi pale alipoenda kutoa sadaka, na kwamba eneo lile lilikuwa la mtu mmoja anaitwa Arauna. Yote yameandikwa pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, mahali pale palikuwa na muhimu kwa ukombozi wa mwanadamu. Yalifanyika mambo matatu makubwa. Kwanza, Ibrahim alimtolea Mungu sadaka ya kuteketeza pale, Mwanzo 22:1-2. Lakini pointi ya pili, Daudi alitoa sadaka ili kukomesha tauni, Samueli wa pili 24:25. Tatu, Bwana Yesu alisulubiwa pale, ndipo Golgotha au Golgotha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome katika Samueli wa pili sura 24 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: ndipo moyo wa Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu watu, naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya, lakini Bwana, nakusihi uniondolee uovu huu, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Wapendwa, hapa ndipo pale Daudi alipokosea. Sasa anamuomba Mungu msamaha, na ndipo alipopata maelekezo ya kwenda kutoa sadaka pale juu ya mlima ule ili kusudi tauni ikomeshwe. Wapendwa, tarehe 25 mimi nafanya sherehe hiyo, sio kwa sababu tu alifunguliwa mfalme yule kule Babeli. Nafanya sherehe sio kwa ajili ya kumwabudu Mungu jua, lakini kwa sababu ya tendo la kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu, ambapo hata tukiangalia katika Torati sura 6 mstari wa 7 na ukiangalia kitabu cha Yoshua sehemu nyingine, tunapata habari ya umuhimu wa kuombea watoto wetu. Biblia inasema hivi, Torati 6:7, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Wapendwa, Yapo maneno ambayo tunatakiwa kuambia watoto wetu, kuwasimulia watoto wetu habari ya matendo makuu ya Mungu yaliyofanyika. Yoshua sura 4 mstari wa 6, Biblia inasema, ili jambo hili liwe ishara kati yenu, hapo watoto wenu watakapowauliza ninyi katika siku zijazo, wakisema, ni nini maana yake mawe haya? Wapendwa katika Bwana, Yoshua baada ya Musa kufariki anawaongoza Israeli, wanakwenda kuvuka bahari, mto ule wa Jordan ili waingie nchi ya maziwa na asali. Mungu akawaambia makuhani wabebe sanduku la agano, na mara miguu ya wale makuhani ilipokanyaga ndani ya maji, Biblia inasema kwamba maji yakatindika, maana yake maji yakapungua. Maji yalipopungua, ina maana ule ni mto unaotembea. Kwa hiyo maji yanayotoka huku yakifika hapa yakawa yanapanda juu, yana roll, likawa chungu ya maji. Lakini haya maji yaliyobaki hapa yalikimbia, yaliendelea kuondoka. Na hapa pakawa pakavu, Israeli wakapita pakavu. Haleluya. Wapendwa, Israeli walipopita wamevuka mpaka ng'ambo. Mungu akamwambia Yoshua, hebu waambie watu kubwa wa nyumba za mababa, watu 12 waingie majini humo, wachague mawe makubwa 12 waje wapange hapa kama madhabahu. Ili nini? Yale mawe yatakapokuwa pale iwe kumbukumbu hata siku za baadaye. Watoto wenu watakapoyaona yale mawe watauliza, je, haya mawe nayo ni nini? Ndipo pale mtakapowaambia ni kwa sababu Bwana alitupitisha pakavu katika Yordani, tulipita hapa. Wapendwa, angalieni jambo ambalo Mungu anawahimiza watu wawakumbushe, wawaambie watoto wao. Kumbe iko haja ya kufanya kumbukumbu, wapendwa. Na tukifuatilia maandiko ni sehemu nyingi tunahimizwa kufanya kumbukumbu. Sasa nafanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu, wewe unanihukumu. Unasema mimi ni mpagani. Na mtumishi mmoja akasema, ukiona mahali fulani kanisa umeenda wanafanya sherehe ya Krismasi, ondoka hapo mbio, hao ni wapagani. Sikuhukumu, lakini nakupa pole, nakupa pole kabisa. Hebu ujue kitu hiki kwamba Mungu siku zote anabadilisha tarehe. Tarehe kitu gani? Tarehe nini? Ndugu zangu, ilikuwaje basi? Walipovuka pale, mawe yamewekwa pale, ndipo akawaambia Mungu, itakuwa ni kumbukumbu. Watoto wenu watakapowauliza, mtawaambia tulipita hapa pakavu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu hata baadaye Yohana Mbatizaji alipokuja, wakati anabatiza alienda kusimama pale pale walipopita. Oh, haleluya! Tena bila maelekezo, Roho Mtakatifu alimuongoza akasimama pale, anawaambia, enyi Waisraeli, nani aliyewakumbusha hasira ya Bwana inayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Akaona wanapiga mbio, wanakuja kubatizwa, lakini walimkuta amesimama pale. Na Yesu Kristo amekwenda kubatizwa, anamkuta pale pale. Alipomwona anakuja, akasema, mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, ambaye mimi sistahili kuregeza hata kamba za viatu vyake. Alimbatizia pale. Wapendwa, hii ndiyo historia ya Krismasi. Tuna haki ya kufanya sherehe ya Krismasi kwa sababu kwanza, kumbukumbu, kukumbuka matendo makuu ya Mungu aliyofanya. Swala la tarehe sio tatizo. Mimi ninapofanya sherehe ya birthday yangu, kama sina uhakika, lakini kuna vijana wanafanya sherehe pamoja na mimi, wanafanya, mimi nitashirikiana nao. Sina dhambi, sina dhambi. Huwezi kunihesabia dhambi, wala huwezi kunipeleka polisi. Lakini inakuwaje uniite mpagani? Haya, ndugu zangu, hayo ni mifano michache tu nimekupa. Lakini kuna vitu vingine ambavyo watu wamekuwa wakidanganya watu. Wanadanganya watu kwa andiko hili. Katika Injili ile ya Luka sura 1 mstari wa 26 tunaona habari ya maelezo yanayotaja habari za kupata mimba kwa Elizabeth na kupata mimba kwa Mariamu. Biblia inasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alikwenda kwa binti bikira akamwambia, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini ilikuwa mwezi wa 6, ndivyo Biblia inavyosema. Sasa unapoangalia mwezi wa 6, ndio imeandikwa mwezi wa 6. Mtu anayekubabaisha pale atakwambia, unaona kama Yesu mimba yake imeingia mwezi wa 6, kwa hiyo amezaliwa mwezi wa 12, alikuwa kabichi. Mbona ni miezi 6 tu tumboni? Kama ni mwezi wa 6 mimba, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, miezi 6. Sasa kama hujui itabidi uvue viatu ukimbie, maana huna jibu la kumpa. Lakini ukweli ni hivi, pale anaposema mwezi wa 6 sio mwezi Juni. Isipokuwa anaposema mwezi wa 6 ana maana hivi, ukipanda juu Kwenye mstari ule nani, kwenye sura ile mstari ule wa 25 ndipo unapata habari ya malaika Gabrieli alipofika kumpa taarifa Zakaria kwamba mke wake atapata mimba. Na tangu alipopata mimba yule mama alitawa, yani alikaa riadha, alitulia ndani mwezi wa kwanza, akatulia mwezi wa pili, akatulia mwezi wa tatu, akatulia mwezi wa nne. Ulipofika mwezi wa tano, mwezi wa sita wa kukaa kwake ndani, ndipo malaika Gabrieli anaenda kutoa taarifa ya kupata mimba ya Bwana Yesu kwa Mariamu. Kwa hiyo ina maana Yesu Kristo na Yohana Mbatizaji wanashindana umri miezi 6 tu. Hebu chukua hilo dongo hilo likusaidie. Anamshinda miezi 6 tu. Kwa hiyo sio kwamba ilikuwa mwezi wa sita, ilikuwa mwezi wa sita wa hesabu ya miezi ya kutawa kwa Elizabeti. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hata ukifuatilia, nikitaka nikupe faida, huo mwezi wakati anatungwa mimba Bwana Yesu unaitwa mwezi wa Abibu au mwezi wa Nisani Kiebrania, na ndio ulikuwa mwezi wa kwanza kwa Kiebrania. Lakini huo mwezi wa kwanza wa Abibu au wa Nisani, ukija kwa kalenda yetu hivi sasa ni kuanzia tarehe 15 mwezi wa tatu mpaka tarehe 15 mwezi wa 4 ndio mwezi wa Abibu huo. Kumbe inaonekana mwezi alipotunga mimba ulikuwa mwezi wa tatu wa miezi ya Kirumi tulionayo. Hasa kama ni mwezi wa tatu, kwa hiyo mimba imekaa mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Ni miezi 9. Mimba imekaa miezi 9. Oh, haleluya. Asikubabaishi mtu bwana. Asikubabaishi yoyote. Yapo mambo mengi ambayo tunaweza tukaelezea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, ndugu zangu, mimi nakumbuka yako mambo mengi ambayo Mungu wetu anatuambia tufanye kumbukumbu. Hata alipokuwa Yesu Kristo anafanya karamu ile ya mwisho ya kushiriki meza ya Bwana, anafika anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ala, kumbe ukumbusho ni umuhimu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Paulo anapofika mahali anafundisha habari za kunyakuliwa kwa kanisa, anasema neno hili likafundishwe kila mnapokutana. Hebu farijianeni kwa neno hili. Habari za kunyakuliwa kwa kanisa, farijianeni, yani muendelee kuambiana upendo. Tunapoambiana habari za ukombozi wa Yesu, tunapoambiana matendo makuu ya Mungu, wapendwa, halafu unanikataza mimi nisiwe na mengi ya kusimulia, lakini nakumbuka mambo makuu yatakayofanyika ambayo nimekuwa nikifundisha mara nyingi habari za kunyakuliwa kwa kanisa, kwamba mambo saba yatafanyika. Kwanza, kitu cha kwanza, Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni. Pili, na mwaliko wa malaika mkuu, na mwaliko wa malaika, sauti ya malaika mkuu. Mbili. Tatu, na parapanda ya mwisho. Nne, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Tano, nasi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa. Sita, ili tumlaki Bwana Yesu hewani. Saba, na hivyo tutakaa pamoja na Bwana milele. Haleluya. Tutakaa pamoja na Bwana milele. Lazima tukumbushane habari hizi kila mara, tukumbushane. Biblia imesema sehemu nyingine kwa dakika moja, lakini sio kwa dakika moja. Sehemu nyingine ya uhakika inasema kufumba na kufumbua. Biblia ya Kiingereza inakwambia by the twinkling of the eyes tunaondoka. Wapendwa, yapo mengi ya kusema, lakini tuishie hapa kwa leo, na Mungu akubariki sana. Amen.